الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaanza kusoma aya za kwanza za Suratu Maryam, sura ambayo imetupa utangulizi mrefu huku nyuma kuhusu Bibi Maryam alayha salam, lakini kuhusu mabibi wengine watukufu waliotajwa ndani ya Qur'an. Tumetoa maelezo japo mafupi kuhusu Bibi Maryam na familia yake ambayo ni Alu Imran, lakini vile vile na mlezi wake ambaye ni Zakaria alayhi salam. Suratu Maryam ni sura ya Makka kama ambavyo tulieleza huku nyuma, na sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zilisomwa nje ya bara la Arabu mpaka Afrika miaka ya mapema sana kabla ya Waislamu kwenda katika mji wa Madina. Na tumesema kwamba sura hii ina aya 98. Jumla ya aya zilizokuwa ndani ya sura hii, Suratu Maryam, ni aya 98. Iko baina ya sura mbili, baina ya Suratul Kahfi na Suratu Taha. Hapo katikati ndio kuna Suratu Maryam, na ni sura namba 19 katika mpangilio wa sura za Qur'an. Idadi ya sura za Qur'ani ni 114. Hii ni sura namba 19. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ameanza baada ya bismillahi na zile herufi za kukata. Tunataka tutizame vitu vitatu. Kwanza herufi hizo za kaf, ha, ya, ain, sad, na vile vile katika aya ya pili dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Haya ndo tutajitahidi kuyatizama katika darasa yetu ya leo insha Allah. Sasa hizi herufi za kukata ambazo Suratu Maryam imeanza nazo, Suratu Maryam sio sura pekee iliyoanza kwa herufi hizi, na kwa bahati nzuri huko nyuma katika darasa zetu tumewahi kupitia sura kadhaa ambazo zimeanza na herufi hizi, na sisi tunazisoma mara kwa mara. Maelezo yake kila mmoja katika sisi anaweza kuyaelewa. Kuna maelezo mengi, lakini tuelewe kwamba ndani ya Qur'ani kuna maeneo pametajwa herufi moja tu katika hizi, moja tu. Kwa mfano nun, nuni tu peke yake, nun wal qalami wama yasturun. Kuna sura ambazo zimeanza na hiyo herufi moja, nun, sad, qaf.
Hizo ni katika herufi zinaitwa herufi za kukata, yani ni herufi tu katika alfabeti ya lugha ya Kiarabu, Nun. Lakini vile vile kuna sura ambazo zina herufi mbili, Hamim, Tasin, Yasin, Taha. Kwa hiyo kuna sura nyingine herufi zake ni mbili kwa pamoja. Alafu kuna sura nyingine herufi zake ni tatu, Alif Lam Mim. Kuna alif na lam na mim, Ta Sin Mim na mfano wake. Alafu kuna sura kuna herufi nne, Alif Lam Mim Ra, hizo ni nne. Alafu kuna za mwisho ni kama hii suratu Maryam, kuna herufi ngapi? Tano. Mwenyezi Mungu anasema ka, kaf, ha, ya, ain, sad. Hizo ni tano. Ukienda katika surati Shura ziko tano, lakini zimegawanywa. Yani surati Shura nayo ina hurufu almuqatta'a tano, lakini zimegawanywa. Zimegawanywa vipi? Ha mim kwanza ipo, alafu ain sin qaf. Kwa hiyo aya ya kwanza ya suratu Ashura ina ha mim, aya ya pili ina ain sin qaf. Jumla yake zinakuwa ngapi? Tano. Kwanza hii ni sura ya kwanza inatusaidia kuzifahamu vizuri hizi herufi. Sasa hizi herufi hazina irabu. Nini maana ya kwamba hazina irabu? Yani hazina fatha, hazina kasra, hazina dhamma. Kwa sababu Kiswahili ukisema irabu ni a, e, i, o, u, zile ndo zinaitwa Kiswahili irabu. Lakini irabu kwa lugha ya Kiarabu ni zile harakati, sio irabia, dhamma, fatha na kasra. Sukuni sio katika irabu, kwa sababu ni qat'ul haraka, kwamba hakuna haraka pale, kuna sukuni. Sasa hizi herufi hazina irabu, hazina fatha, hazina dhamma, hazina kasra, ni mujarradi tu wa herufi katika alfabeti ya lugha ya Kiarabu. Maana zake zimesemwa nyingi, tumewahi kudokeza huko nyuma, si vibaya kwa wale ambao hawakuwahi kusikia. Maana ya kwanza, na mimi naiita kuwa ni maana, wanasema ulamau, Allahu a'lamu bimuradiha. Yani na hiyo ni tafsiri pia, yani kule kusema kwamba muradi wake anaujua pekee Mwenyezi Mungu, na hiyo ni tafsiri kwamba Mungu ndiye anayejua maana yake. Taban, maswali yanakuja, kama Qur'ani ni risala iliyotumwa kwetu, kwa nini maana ibaki kwa Mungu? Kwa nini tusijue maana yake? Kwa hiyo huo ni mjadala. Kwa wale wanaoamini kwamba mutashabihati katika Qur'ani hakuna yoyote anayejua ila pekee Mwenyezi Mungu, wamesema hizi ni katika mutashabihati. Narudia, kwa wale wanaoamini kwamba mutashabihati ambazo sio muhkamati, mutashabihati ni zipi? Ni zile aya ambazo zina utatanishi. Na maana ya mutashabihati tunaoifahamu sisi ni zile aya zenye kuweza kupokea maana zaidi ya moja. Hiyo ndiyo maana halisi ya mutashabihati. Ndiyo maana wale ambao fi qulubihim zayghun yattabi'una ma tashabaha minhu, kwa nini? Ibtighaa fitnati wa ibtighaa ta'wilihi. Kwa nini? Kwa sababu zinawapa nafasi ya kuchomeka ya kwao, kwa sababu zinaweza kubeba maana zaidi ya moja. Sasa kwa wale wenye kuamini kwamba mutashabihati hakuna anayefahamu ila Mungu, amesema hizi ni katika mutashabihati, kwa hivyo Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua maana yake. Kwa hivyo hii ni tafsiri ya kwanza ya kwamba hajui maana yake ila nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maana nyingine ya pili ambayo imetajwa kuwa ni mafatihu li asma'illahi wa sifatihi, kwamba aya hizi ni funguo za majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanajaribu kusema kwamba alif ni Allah, lam ni Latif, mimu ni Majid. Ukirejea huku katika sura hii tuliokuwa nayo, pameelezwa na Sheikh Makarim Shirazi, na yeye amejaribu kueleza kaf maana yake ni kafi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutosheleza. Ha ni hadi, ni mwenye kuongoza. Ya utaiona kwamba ameeleza kwamba la, hakuna neno ambalo limeashiria la jina la Mwenyezi Mungu linaanzia ya. Kwa hivyo katika vitabu vya Kiahlu Sunna na katika vitabu vya Ahlul Bait walokubali maana hii, wengine wamesema kwa upande wa Ahlul Bait ya kwa maana alwaliyu, yani ni mtawala. Ndivyo anavyosema Sheikh Makarim Ash-Shirazi. Kwa hiyo amejaribu kuchukua kila moja katika hizi. Ain amesema ni alimun, Al-Qurtubi amesema ni alimun, na maana ni moja, yani mwenye elimu. Kisha kuna sad kwa maana ya sadiq. Sheikh Makarim Shirazi anasema maana yake sadiqul wa'di, ambaye akiahidi ni mkweli kwa katika ahadi zake. Lakini kule kwa Al-Qurtubi katika wafasiri wa Ahlus Sunna amesema as-sadiqu, mkweli. Kwa hivyo hii ni maana ya pili yenye maana ya kwamba herufi hizi ni funguo za majina ya Mungu au sifa zake. Kwa hivyo kila moja katika hizi herufi inawakilisha jina la Mungu. Ndio tukasema kama alif maana yake ni Allah, kama lam maana yake ni Latif, kama mimu maana yake ni Majid. Na maana hizi zimetajwa katika tafsiri zote za Waislamu. Tumetoa mfano wa mbili tu, tafsiri ya Sheikh Makarim Shirazi na tafsiri ya Al-Jami'u li Ahkami al-Qur'ani ya Al-Qurtubi, pametajwa hilo. Kwa hiyo hii ni maana ya pili iliyotajwa. Maana ya tatu ameitaja Qurtubi katika tafsiri yake, na ambayo imenasibishwa na Imamu Ali alayhi salam, japo Qurtubi ameikataa maana hiyo, lakini kaitaja. Anasema hiyo kaf ha ain ya sad, yote hiyo ni jina la Mwenyezi Mungu. Yani kaf ha ain, kaf ha ya ain sad ni jina la Mungu. Na anamnukuu Imam Ali anasema wa an Ali radhiyallahu anhu, na imesimuliwa kutoka kwa Ali, Mungu amwie radhi, kwamba kaf ha ya ain sad maana yake ni huwa smullahi azza wa jalla, wa kana yaqul ya kaf ha ya ain sad ighfir li. Yani Imam Ali alikuwa akiomba katika dua zake akisema, ewe kaf ha ya ain sad nisamehe, kwa maana ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Lakini yeye ameikataa baadaye kwamba si hadithi ya kweli na si maana ya kweli. Lakini wewe tizama, kuna baadhi ya dua tunaziomba tukamtamka Mwenyezi Mungu kwamba ni kaf ha ya ain sad. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ni maana ya ngapi? Ni maana ya tatu. Ya kwanza ni ile Allahu alamu bimuradiha. Ya pili ni kwamba hizi herufi, kila herufi katika hizo ni ufunguo wa majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ya tatu ni hii ya kwamba neno lote lile, tuseme herufi zote zile kwa mkusanyiko, zimeitwa kuwa ni jina la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende kwenye maana ya tatu. Maana ya tatu ni ya ijazi. Ijazi ni kuonyesha muujiza wa Qur'ani, lakini unaomhusu nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unamhusu Mtume vipi? Tukisoma Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa anajua kusoma na kuandika. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabi wala takhuttu biyaminik idhan lartabal mubtilun, kwamba Mungu anamwambia kabla ya hapo hukuwa ukisoma kitabu wala hukuwa ukiandika kwa mkono wako wa kulia, na lau ungekuwa unavijua hivyo tangu zamani, wale watu wa batil wangeishuku Qur'ani. Kwa nini wangeishuku? Kwa sababu wangesema kaiandika bwana huyu. Lakini kwa kuwa hukuwa unaandika, hukuwa unasoma wala kuandika, hawana nafasi ya kusema kaandika Muhammad. Wengine wanatizama hili ni aibu kwamba mtume kwa nini asijue kusoma na kuandika. Sisi tunasema sio makamu ya aibu, ni makamu ya ijazi, ya kwamba asiyejua kusoma na kuandika kaleta haya. Na ndiyo maana kulikuwa kuna waandishi wa wahi wanaoandika mtume anapousoma wahi. Sasa ijazi iko upande gani? Hizi herufi ni majina ya herufi, yani alif, ba mpaka ya. Haya ni majina ya herufi za alfabeti ya lugha ya Kiarabu. Na kawaida anayejua alfabeti ni mtu aliyekwenda shule. Yani Mswahili anaweza kuzungumza Kiswahili, Mswahili yoyote yule, lakini yale maneno yanaandikwaje lazima aende shule. Mujarradi tu wa kuzaliwa Uswahilini, watu wanazungumza Kiswahili, yeye ni Mswahili, atazungumza kitabu, kalamu. Lakini ukimuuliza kwamba neno kalamu linaandikwaje, kitabu linaandikwaje, lazima awe amejua kwanza alfabeti za lugha ya Kiswahili. Kwa lugha nyingine amekwenda shule, sio? Sasa maana yake ni kwamba huyu Muhammad anayetamka herufi hizi, kwa sababu yeye ndio anaishushiwa wahi, kisha yeye ndio anayesema kaf, ha, ya, ain, sad. Anazitambua herufi au anazitaja herufi, na yeye hakusomeshwa na mwanadamu. Yani historia haijanukuu kwamba kuna mwalimu aliyekaa kumfundisha Muhammad. Mwalimu pekee ametajwa na Qur'ani, allamahu shadidul quwa, yule aliyemletea wahi Jibril ndio mwalimu wake. Sasa Muhammad kutamka Kiarabu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kawaida, lakini kuzitambua herufi ni jambo jingine. Nadhani tumeelewana hapa. Kwa hiyo anazitambua herufi, na hizo herufi miongoni mwake ni kaf, ha, ya, ain, sad ambazo zimetajwa hapa kuonyesha kwamba huyu Muhammad haya maneno si ya kwake. Hiyo ni tafsiri ya ngapi? Ya nne. La shaka imeeleweka. Ya tano ambayo ina nguvu, na zote hizi zina nguvu inshallah, ni muujiza vile vile wa kuonesha kwamba hizi herufi ndiyo matofali yaliyotengeneza aya za Qur'an. Yani ukikusanya sura zote zenye hurufu muqatta'a zote ukizikusanya na zile herufi ukazikusanya, katika herufi hizo kuna ha, kuna mim, kuna nun, kuna qaf, kuna sad, kuna lam, kuna mim, kuna haya. Ukizikusanya zote jumla ni ngapi? Ni aina 14 zimetajwa. Yani jumla ya herufi zote za alfabeti ni 28, nusu yake ni 14 zimetajwa katika mkusanyiko wa zote zilizotajwa. Taban nyingine zimerudiwa kama alif lam mim zimerudiwa mara nyingi, sio? Lakini aina kabila, aina ya herufi ni 14 zimetajwa, na 14 nyingine nusu zimeachwa, kana kwamba hizi 14 nusu zinawakilisha zilizobaki. Sasa hizo herufi 14 ni nusu ya herufi za alfabeti ya lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Qur'ani imejengwa na herufi, miongoni mwa herufi hizo ni kaf, ha, ya, ain, sad. Hii Qur'ani imejengwa na herufi, na miongoni mwa herufi hizo ni kaf, ha, ya, ain, sad. Sasa ikiwa ni hivyo, hii Qur'ani ni Qur'ani ya Kiarabu, maandishi yake ni ya Kiarabu. Sasa nyie ambaye mnasema kwamba Qur'ani hii haijatoka kwa Mwenyezi Mungu, na nyie umbeni Qur'ani yenu kupitia herufi kama hizi. Yani kwa lugha nyingine, hii nyumba inayoitwa Qur'ani matofali yake ni herufi, eh? Katika hizo herufi, katika hayo matofali ni kaf, ha, ya, ain, sad. Sasa na wewe tumia, kwa sababu matofali unayo, ukajenge na wewe Qur'ani yako, ukafanye na wewe Qur'ani yako. Kwa hiyo ni katika hoja ambazo Mungu kazijenga kama alivyosema katika aya nyingi, leteni mfano wa Qur'an, leteni mfano wa aya katika aya za Qur'an, au leteni mfano wa sura hata 10. Kisha Mungu akasema la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hawawezi kuleta mfano wa Qur'ani hii japo imeumbwa na herufi za Kiarabu kama hizo, hata kama baadhi yao kwa baadhi watasaidiana. Alal aqalli, hizi ndio kauli mashuhuri katika kauli zilizosemwa katika huruful muqatta. Kwa hiyo tumeziona ni kauli ngapi? Ni kauli 5. Mwenyezi Mungu kaanza nazo katika surati Maryam. Baada tu ya kuzitamka zile huruful muqatta, Mwenyezi Mungu akasema hivi, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Huu ni ukumbusho wa rehma za Mola wako mlezi kwa mja wake Zakaria. Sio kama tunaelewa vizuri maneno hayo. Yaani kinachokumbushwa hapa ni rehma za Mungu kwa nani? Kwa Zakaria. Kwa hiyo Mungu kaanza kwa kusema dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, ukumbusho, dhikru wa rehma za Mola wako mlezi kwa nani? Kwa mja wake Zakaria. Neno dhikru, ukumbusho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza suratu Maryam kutuambia na wakumbusheni rehma za Mungu zilizomfika mja wangu nani? Zakaria. Unaweza ukasema lengo kubwa ni kutaja rehma ya Mwenyezi Mungu kwa Zakaria. Lakini hili neno dhikru, kwa nini Mungu atukumbushe? Na Qur'ani katika majina yake inaitwa adh-dhikru, ukumbusho. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Ewe Muhammad, tumekushushia wewe ukumbusho. Tumekushushia ukumbusho. Ukumbusho ni nini? Qur'an. Ili uweze kuwaonya watu, ili uweze kuwabainishia watu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatukumbusha? Na kwa nini anamtaja Zakaria na mfano wa Zakaria? Hapa ndipo tunapotaka tuelewe, kwa sababu tangu aumbe wanadamu, wanadamu ni wengi sana, lakini Mwenyezi Mungu kateua aina fulani tu ya wanadamu akawataja wema na waovu. Waovu kama Firauni na Karuni na Hamani na wengine, alafu wema kama mitume. Na kuna waliotajwa ndani ya Qur'ani si mitume, lakini mimi na wewe hatujatajwa. Kisha kuna mitume ambao hawajatajwa kabisa. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum. Yani kuna mitume ambao Mungu hajasimulia habari zao kabisa ndani ya Qur'an, hajazitaja kabisa, na wapo. Ndio maana ukirejea katika vitabu mbalimbali vya Waislamu utaambiwa kwamba manabii na mitume ni 124,000. Haya, sisi tunawajua wangapi? Pengine 20 na tu, eh?
Hawa wengine wote wako wapi? Mbona hatujatajiwa hata majina yao? Kuna wengine wametajwa tajwa kwa kufichwa katika uvungu wa aya. Kwa mfano katika aya au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha faqala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Baadhi wamesema ni nabii fulani katika manabii ambao hawajatajwa. Sasa huyo ni nabii kafichwa chini ya uvungu wa aya. Kwa hivyo kwa mukhtasari, kuna manabii wengi sana hatuwajui kwa sababu hawajatajwa ndani ya Qur'ani, na hatutowajua pengine ila yaumil qiyama, lakini Mungu hajawataja. Alafu kuna watu si manabii lakini Mungu kawataja. Miongoni mwa hao nani? Maryam alayha salam, sio? Alafu na wale wanawake ambao wako chini ya uvungu wa aya, yani hawajatajwa majina lakini habari zao zimetajwa. Alafu kuna watu kama Luqmanul Hakim, Allahu alam kama alikuwa ni nabii. Alafu kuna waovu ambao bila shaka si mitume wala si manabii, wametajwa kwa wingi. Sasa Mungu anapotaja sio mujarrad wa kutaja tu, angeweza kutaja habari za mwingine. Mungu anachagua mafunzo katika masimulizi, anachagua wa kumtaja ambaye message itafika kwa watu ila yaumil qiyama, kwa hikma zake. Miongoni mwa waloteuliwa hapa sisi kutajiwa dhikru, ukumbusho, ni nani? Zakaria. Sasa ukisoma kama tutakavyosoma insha Allah Suratu Maryam mpaka mwisho, tutagundua kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na kuanza na neno dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, lakini kule mbele kwenye Suratu Maryam ametuambia wadhkur fil kitabi Idrisa, wadhkur fil kitabi Ibrahim, katuambia mbele huko, wadhkur fil kitabi Musa, amesema huko mbele, wadhkur fil kitabi Ismail, wadhkur fil kitabi Maryam. Vyote hivi kavitaja ndani ya surati Maryam. Hapa amesema dhikru rahmati, dhikru utajo, ukumbusho. Kula ametuambia nini? Udhkur, taja, kumbuka. Kwa maana watu hawa tuwakumbuke, tuwataje. Lakini tunawataja kwa sababu tu ya kuwataja, au tunawataja kwa sababu wana content, yani wana maudhui muhimu ambayo maudhui ile inatakiwa sisi tuichukue kupitia kuwataja wao. Yani lengo sio mujarrad wa kuwataja tu, lengo ni content walokuwa nayo, maudhui wanayoibeba. Kwa lugha nyingine, Qur'ani imetutengenezea shakhsia za kuigwa, zimetajwa kwa sababu zina maudhui. Yale maudhui ni ya kujifunza, sio Muislamu peke yake, walimwengu ila yaumil qiyama, kwa sababu kitabu cha Qur'ani hakuna kitakachokuja kingine baada ya Qur'ani. Kwa hivyo ili tuwataje ila yaumil qiyama, ili tuige, na ndio tuliwahi kusema hapa kwamba dunia inatutengenezea shakhsia hewa, hazina haiba, hazina content, hazina mambo ya kufaa kuigwa. Qur'ani imetutengenezea shakhsia kwamba hawa ni watajeni hawa. Sasa ikiwa kazi yako wewe ni kutaja wacheza mpira, kazi yako ni kutaja wasanii, kazi yako ni kutaja wengine, Mungu anakuambia udhkuru Ibrahim, Idrisa, Ismail, Musa, Maryam. Hawa ndo tunatakiwa tu tuwataje, ili tukiwataja wawe ni kigezo, isiwe kazi yetu mkutaja wengine. Ikiwa lazima uwataje wengine, hawa wawe ndio kibla chako, wawe ndio mbele, kwa sababu watakuwa ni wa kuigwa. Kwa hiyo sio mujarrad wa kutaja tu, ukishataja utawaiga, utaishi maisha yao, utajifunza kutokana na tajriba yao. Wakati huo huo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, warafa'na laka dhikrak. Sasa hapa sio kwamba mtaje Muhammad yenyi Waislamu, hapana. Mungu kishachukua dhima ya kunyanyua utajo kwa nani? Wa Muhammad. Na tumesema mara nyingi hivi, kuna kiumbe anayetajwa duniani kama Muhammad?
Ila yaumil qiyama hapatatokea mwanadamu anayetajwa kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wanamtaja wenye kuswali na wasioswali. Yani utamaduni ukishaingia tu katawala watu, ukiwa wewe umepita pita kwa bahati mbaya kwenye utamaduni ule, Muhammad anakutawala, lazima utamtaja tu. Ndio sisi tukiwa wadogo, hata ukiokota kitu, sijui watoto sasa hivi wanasema Muhammad, muokota kitu unamtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi tunasema, kwa mfano Kiswahili, nikimwambia shekhe fulani kwamba kuna haja ya kufanya bahthi, research ya uwiano uliopo baina ya utamaduni wa Kiswahili na Uislamu, kwa sababu tumesema mara nyingi lugha sio chombo cha mawasiliano tu, bali ni jahazi linalobeba utamaduni. Tumesema mara nyingi hivyo. Ndio maana mjadala kuhusu Mswahili ni nani? Hawezi kuwa Mswahili mwenye kuzungumza Kiswahili tu. Haitoshi mwenye kuzungumza Kiswahili kuwa ni Mswahili. Mswahili ni mwenye kuzungumza Kiswahili na ambaye amevaa utamaduni wa Kiswahili. Yaani lazima awe na utamaduni ule, ajue anachokisema kinaakisi nini. Kwa hivyo anaweza akawa, ndio leo utasikia mtu si Muislamu anasema bwana, tukiwakamata majambazi wale hakuna cha msalia Mtume. Haya, kumsalia Mtume unakujua wewe au unasema tu? Kwa hivyo lazima awe anajua kwamba pakisaliwa Mtume watu wanashusha munkar. Jamaa, msalieni Mtume bwana. Watu wanamsalia Mtume wanashusha munkar, kwa sababu ni utamaduni huo. Mtume anatajwa katika mazungumzo ya kawaida tu. Nimesema mahali fulani kwamba jiografia, kwa mfano sisi Tanzania, muda wa Dar es Salaam, saa ya Dar es Salaam na hapa sio sawa sawa, kwa sababu ya tofauti za kijiografia, sio? Ukichukua mashariki ya Tanzania ambayo ni Dar es Salaam na magharibi ya Tanzania ni wapi? Kigoma. Nyakati zake ziko sawa? Haziko sawa, sio? Lakini kuna standard time kwamba saa yetu kitizama Kigoma na sisi ni sawa, kwa sababu lazima nchi iwe na nyakati moja, sio? Standard time. Lakini naamini na ndivyo ilivyokuwa kwamba pakiadhiniwa magharibi pale Dar es Salaam, Kigoma bado, sio? Lazima hapa njiani mpaka ufike Kigoma kuna watu zamu yao itafika kwanza ya kuadhiniwa, na wakimaliza inaingia zamu ya wengine. Kwa hivyo huyu Muhammad kila dunia inapozunguka adhana haisimami. Warafana lake dhikra, kwa sababu time inatofautiana. Sisi na Moshi tu hapa tunatofautiana, sio? Kwa hiyo wao wakiadhini, zamu yao ikiisha inakuja ya kwetu. Mtume haachi kutajwa duniani, ataendelea kutajwa tu na adhana haisimami. Anayemaliza kuadhini atakimu, na mtu akitaka kuingia kwenye Uislamu atatoa shahada, na shahada lazima mtaje Muhammad. Acha vikao vyetu kama hivi na vikao vya mawali na vikao vya sherehe, acha utamaduni wetu sisi. Sijui nasema kwa sababu sasa hivi unapokuwa wewe tabaka fulani unakuwa umesahau watoto wanaishi vipi, sio? Hatujui huko utotoni kuna nini. Je, ile michezo ipo? Je, zile lugha zipo? Je, vile viapo vya Kiswahili sio vya kisheria ya Kiislamu, masahafu ya Mtume, mtu anaapa kwa masahafu ya Mtume, Mtume simama. Maana kaona jambo ambalo limemtia wahaka mpaka akasema Mtume simama, eh? Lakini lugha ni utamaduni wetu, anatajwa Mtume. Tumeelewana eh? Leo jamaa wanatuambia kuna maskara kwamba kule pwani ilikuwa watu wako kwenye jahazi, alafu bwana mmoja wanataka kuzama, akasema Mtume simama, akasema sisi chombo kimeshindwa kusimama, atasimama Mtume? Akamwambia wewe ushakufuru wewe, lazima utoe shahada. Akasema hapana, nilikuwa namtia Mtume ari tu ili atuokoe. Kumwambia mtu huwezi ili ajitolea alifanye jambo. Haya ni katika maskara ya Kiswahili. Ili mradi Mtume simama ni lugha yetu, ni utamaduni wetu. Mtume ni katika lugha ya mshangao kwa Mswahili. Umeelewana? Kwa hivyo warafa'na laka dhikra, anatajwa Mtume kila mahala, anaswaliwa Mtume kila mahala, na Mtume mwenyewe akasema Mtu bakhili kuliko wote ni yule ambaye akitajwa yeye hamsalii. Kwa nini atajwe? Ni atajwe tu ili tumtukuze? Ni kwa sababu ana maudhui tosha zinazowatosheleza wanadamu kuiga katika maisha yao. Kwa hivyo Mungu ameteua watu akawataja waovu na wema. Mimi na wewe hatukutajwa, tunatakiwa tusome. Kuna kusoma kupitia tajriba ya wengine kwamba waliishi vipi. Dhikru rahmat, dhikru, kutajwa, kukumbukwa, kuzungumziwa habari zake. Na napenda tuelewane kwamba sisi tumetengenezewa watu gani tuwazungumzie sana. Kama Karl Marx anatajwa sana, anatajwa sana, nadharia zake zinatawala sana, sio? Ndio leo hii utaona namna tunavyoiga wale tunaowataja sana. Akitajwa sana mtu anakuwa maarufu. Akishakuwa maarufu kinachobaki ni nini? Hata kama ana mambo ya kipumbavu, anavaa suruali ya ajabu, watu wanataka kuvaa kama ya kwake. Ndio utaona vijana wetu leo hii ananyoa kwa namna ya ajabu. Ukimdadisi atakwambia ni aina fulani ya fulani ananyoa hivi, mchezaji fulani ananyoa hivi, sio? Ndio kuna watu leo wamejichora miili yao yote kwa kuiga tu vitu ambavyo ukitaka kuviondoa haviondoki, lakini kwa sababu ya kuiga. Tumesema siku moja hapa kwamba sasa hivi kuna nchi ukienda, pengine sisi wa Afrika hatufanyi kwa sababu katika maumbile yetu sisi lips zetu ni pana, lakini fashion imeingia sasa hivi kwa Waarabu na Wahindi na nini, nasikia wanachoma sijui ni sindano, mtu anakuwa na lips nene kama maputo, yani akitembea hivi utaona mtu kama vile ana tube ya gari anatembea nayo. Ni fashion nyingine hiyo. Wameiga wapi? Wallahu aalam, hatujui. Ndio tukasema na wewe Mwafrika ukiiga na za Kiafrika ndo tangu hapo nene, sijui itakuwaje. Kwa hivyo kuna kuiga watu kwa sababu wametajwa sana. Akishatajwa tu hata akiwa mpumbavu, hata awe mjinga, watu watataka kuishi maisha kama ya kwake, watavaa viraka anavyovivaa, watanyoa kama yeye. Na kwa kuwa wafanya biashara wanajua kwamba kutajwa sana kunakupa jina alafu unakuwa ni role model, ndio utaona mtu anayetajwa sana atachukuliwa na Pepsi, atachukuliwa na Coca-Cola, atachukuliwa na watu fulani wa baga fulani, watataka apigwe tu picha anakula kile. Wao hawataki kitu kingine, wanataka picha yake tu anakunywa ile soda basi. Si nyie mnamtaja sana, alafu mtaonyesha mnayemtaja sana anakunywa soda fulani. Kwa hiyo kuna watu watainywa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sio masala tu ya kutajwa, ina athar. Ina athar. Utafiti umeonyesha katika nchi ambazo rais wa nchi ile ameamua yeye pekee kuwa na mavazi fulani, yani amejitengenezea aina ya mavazi anapenda kuvaa, huathiri wananchi wake. Yale mavazi yanaigwa na wananchi. Wananchi wengi watahakikisha wanashona kama rais, kwa sababu ni mtu anayetajwa sana. Sasa Mungu anatuambia wataje hawa, kwa sababu ukishawataja wana content ya kufaa kuigwa. Lakini ukibadilisha kibla ukawataja wengine, basi utawaiga. Na kwa bahati mbaya sisi tukitajiwa watu hatuonyeshwi upande wa kiza wa watu wale, tunaonyesha ule upande wa mwangaza tu. Kwa hivyo wanaendelea kuwa ni watukufu, ule upande wa kiza unawekwa pembeni. Ndio maana tukasema hata mifano tunatoa mara nyingi, ukimzungumza Christopher Columbus anayetajwa amefanya mauaji mengi sana. Hata waliomtuma waliwahi kumzuia kumweka mahbusu kwa sababu ya vituko alivyovifanya. Lakini tunamsoma na masanamu yako katika baadhi ya nchi za Ulaya, masanamu yamewekwa kwamba ukimuona huyu ni mtu katika watu wakubwa. Sasa anatajwa mpaka mnasahau yale maovu yake yote. Na wapeni mfano tu, yes, mfano tu mdogo kwamba katika hutuba zetu za Aljuma si kuna watu wanatajwa maalum? Kwani ni maswahaba wote? Maswahaba maalum, nadhani mujarrad wa kutajwa au ni kutajwa ili wakite katika vifua vya watu. Kwa suala la kutajwa si suala dogo.
Ukishatajwa tajwa hapa nini, mara nyingine unakwenda tumeona sisi katika, mimi si mtu wa mpira wala siyajui mambo hayo, lakini nafahamu majina ya watu walioingia katika mpira wakawa ni wasemaji wa timu hizi kubwa kubwa, kisha walipotajwa sana wakaamua kugombea ubunge. Ni wangapi wale? Wengi. Je, watu walitizama kuwa ana uwezo au hana uwezo? Wanatizama ametajwa sana. Swala sio kwamba ana uwezo, kina Rage kina nani, pengine ana uwezo, lakini ishu kubwa ni kule kutajwa sana. Ndio dunia leo watu wananunua kutajwa. Akishatajwa baada ya pale mambo yake mengine yanakwenda sawa sawa. Sasa Mungu katuteulia watu, anatuambia hawa wadhkur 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 idhkur udhkur. Kwa hivyo Mungu anasema dhikru rahmati rabbika, ni utajo, ukumbusho wa rehma za Mola wako kwa mja wake nani? Zakaria. Kwa hivyo nukta ya kwanza tumeona hurufu muqatta, la pili ni dhikru. Hili neno dhikr lina maana sana, na Mungu alipoteua wale anaowataja. Lakini Mungu hakusema kwamba anamtaja Zakaria, bali anachokitaja ni nini? Ni rehma zake kwa Zakaria. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kusema huu ni utajo wa Zakaria. La, anachokitaja ni rehma zake kwa mja wake Zakaria. Rahma. Kwa hivyo kilichotokea ni rehma ya Mungu kwa Zakaria. Zakaria kuwa ni mtu mzima pamoja na ikhtilafu ya umri wake. Wengine wanasema alikuwa na miaka 100, wengine wanasema mpaka miaka 120, ili mradi alikuwa ni mzee kikongwe. Vyovyote itakavyokuwa. Mke wake alikuwa na miaka 80 na alikuwa na 98, alikuwa na miaka gani? Vyovyote itakavyokuwa alikuwa ni bibi ajuza. Sawa sana leo hii kuona kibibi tunakifahamu mtaani, alafu uambiwe kwamba ni mjamzito. Hali itakuwaje? Mtashangaa sana eh? Kwa sababu miaka ikishafika 50 tayari mwanamke anaanza kuwa ni vigumu kupata ujauzito mpaka miaka 55 kwenye fiqh mmesoma. Kwa hivyo angekuwa na miaka 60 tu akapata ujauzito ungeshangaa pia. Haya, huyu bibi kizee, wengine wanasema kizere, amekuwa na ujauzito akazaa, lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya rehma za Mungu. Zile rehma za Mungu ndio zimesababisha lile. Na hapa nadokeza kitu kingine kidogo tulisoma mwaka jana, kwamba Mungu anaweza kuvunja kanuni zake alizoziweka. Mungu kaweka kanuni kwamba huyu ambaye mayai yake yanakwenda yanazunguka katika mzunguko mpaka anapevuka, alafu yasipotungwa mimba anapata siku zake. Ndio mwanamke anapata siku zake katika mwezi, kisha naanza hivyo tena, mwezi unazunguka, ni kama mwezi unavyoandama, sio? Kisha unakwenda unatokomea, Thumma hatta ada kal urjunil qadim. Na ndio maisha yalivyokuwa. Sasa mayai yanapevuka, yakikosa mayai ya kiume kutunga mimba, anakwenda mpaka anapatwa na siku zake. Inafikia umri sasa, walqawaidu minan nisai allati la yarjuna nikahan, wanakuwa ni katika alqawaidu minan nisai kama Qur'an inavyosema. Tayari ni wale ambao tunawaita kwa lugha ya kisasa wamesha staafu kuzaa, hawezi tena hata akitaka. Kwa hiyo Mungu ana kanuni zake za yai linapokuwa kwa mwanamke mpaka likapevuka mpaka akapata siku zake, na ndipo anapoweza kuzaa. Damu ikishakatika, mayai hayapo tena kuzaliwa, hawezi kupata ujauzito. Kanuni ya Mungu. Sasa huyo ambaye ameshasimama mzunguko ule, akipata mimba, Mungu kavunja ile kanuni, kavunja ile kanuni. Lakini anaweza kuingia kati Mungu rehema yake akafanya jambo. Ndivyo alivyofanya kwa nani? Kwa Zakaria. Kwa sababu ya nini? Ya rahma. Lakini mnafahamu kwamba sisi bila rahma hakuna maisha. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bila rahma hakuna maisha. Hata ukisoma Qur'ani utagundua kwamba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, kama sio rahma hakuna, havisimami. Ndio maana ukisoma Suratu Rahmani, Mungu kaita ni Suratu Ar-Rahmani. Utaona uwiano baina ya jina la sura na content na maudhui. Yale maudhui ndani yake ni nini? Ar-Rahmanu allama al-Quran khalaqa al-insan. Kwa hiyo vyote hivi ni kwa sababu ya rehma. Allamahu al-bayan, ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru was-samaa rafa'a wa wada'a al-mizan an la tatghaw fil mizan. Maana yake ni kwamba hii suratu Rahmani maudhui heading yake ni Rahmani, na yaliyokuwa ndani yote ni kwa sababu ya nini? Ya rahma. Kwa hiyo jua na mwezi vyote vinafanya kazi yake kwa sababu ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Kama hakuna rahma ya Mwenyezi Mungu vinaharibika vyote. Mungu kuiteua dunia kuwa ndo mahali pa kuishi mwanadamu, akaweka maji, akaweka masafa baina ya dunia sayari yetu na jua, kiasi kwamba tunaweza tukaishi. Hiyo ni rahma. Kwa hiyo rahma ndio kila kitu, na nina maana ya kila kitu, sio kutia chumvi. Ikikosekana rahma hakuna maisha. Ndoa zetu zinaharibika panapokosekana rahma. Balaa zote tunazozipata rahma ikikosekana, sio? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kama hakuna rahma hakuna ndoa, yani hakuna huruma baina yenu, hakuna rehma baina yenu, ndoa itakwepo? Kumhurumia mwenzako humhurumii. Ukiwa ni kiongozi, kiongozi anatakiwa awe shupavu, awe imara, awe na misimamo, lakini awe na rahma pia, kwa sababu akikosa rahma hawezi kuwa kiongozi. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kutokana na hii bani asababia, bisababi rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, we Muhammad umekuwa laini kwao. Lau ungekuwa una moyo msusuavu, ni mkali tu, huna huruma, wangekukimbia. Na kiongozi yoyote ambaye hana rahma, haonyeshi huruma mahala pa huruma, hawezi kuongoza. Ukali katika malezi usiokuwa na rahma hausaidii. Tena rahma ni sehemu kubwa zaidi katika malezi kuliko kuwa ni kawiyu, kuliko kuwa ni azizu. Lakini vyote vinahitajika. Ndio maana tukasema mara nyingi anaelea kwa urafiki anafaulu zaidi kuliko anaelea kwa ukali. Mtoto akihisi rahma kwa mzazi hamkimbii, akihisi rahma kwa mzazi anakunjua kifua chake. Mtume amefaulu kwa sababu ya rahma. Na tumewahi kusema hapa kwamba alipoingia Maka tu, mmoja katika masahaba, kwa sababu Waislamu wameudhiwa jamaa, wamenyang'anywa mali zao, wamefukuzwa katika mji, wameuliwa, wake zao wengine watoto wao wametekwa, ndugu zao wametekwa, wamefanyiwa vitu vingi sana. Watu kukimbia nchi sio jambo rahisi, sio? Ukimbia kwenu, umekwenda ugenini, alafu leo mnarudi mnachukua, mnalitawala eneo ambalo mlifukuzwa na wale waliokufukuzeni wapo. Haya, mimi na wewe tutakuwaje? Rehema ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, na mtume katika sifa zake ni Rauf, Raufu Arrahim. Mmoja katika masahaba kwa furaha kabisa akijua sasa ni zamu yao hao jamaa, alyawmu yawmul malhama, alyawma tusbal hurama. Kwa hiyo slogan yake ilikuwa alyawmu yawmul malhama, alyawmu tusbal hurama, leo ni siku ya chinja chinja, ndio maana malhama, laham, siku ya chinja chinja leo. Leo wanawake watatekwa leo, zamu yetu. Mtume anamwambia Imam Ali, nenda amwambie bwana, alyawmu yawmul marhama, leo sio siku ya chinja chinja, ni siku ya rehma leo. Rehma vipi? Kuwasamehe jamaa walotufanyia vituko. Na mtume alikuwa mwanasiasa ni Ni kumvunjia heshima ukimuita mtume mwanasiasa katika ulimwengu wa siasa ya Niccolo Machiavelli, kama tulivyowahi kuzungumza. Lakini tunazungumza siasa ile ya Kiislamu, kujua namna ya kuishi na watu. Mtume alipojua kwamba huyu Abu Sufyan hana amani leo, yani bila kuambiwa, pengine akakimbia nchi, Mtume akatangaza kwamba atakayeingia kadha amesalimika, akiingia maeneo fulani amesalimika, na atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan pia atakuwa salama. Hayo nadhani ilikuwa siasa ndogo hiyo. Mtu mwenye hofu kwamba tu mimi ndio kichwa, hali itakuwaje leo hii? Alafu anasikia pametangazwa huko kwamba atakayeingia nyumbani kwako pia yuko salama. Jamaa akaona da, salama ipo. Ndio maana ile Fathu Makka ilikokota watu wengi kawaingiza katika Uislamu. Waloingia kwa dhahir ahlan wa sahlan, waloingia kwa ukweli ahlan wa sahlan. Na mtume pia, hata yule aloingia kwa uongo, mtume hakutaka watu wamsemeshe wewe bwana, wewe muongo wewe umeogopa tu kuuawa. Hapana, mtume alikuwa halitaki hilo, anaamini kwamba ule uongo unaweza ukawa ukweli kesho, sio? Yaani mtu anaweza akawa ni muongo katika jambo mpaka akafanana nalo, si inawezekana? Ehe, ukajipamba na ukaiga mpaka ukawa ni mwendo wako, lakini mwanzoni ulikuwa ukiiga tu. Inawezekana hiyo. Ndio kisa wanachokitoa cha jamaa alikuwa muongo, anawaambia jamaa kule kunagaiwa pesa. Jamaa wakatoka mbio, kila akiingia mtaa wa pili jamaa wanampiga kikumbo, wanakimbia. Na yeye ndo alosema uongo, sio? Kawaambia jamaa kule kunagaiwa pesa, watu wakaanza kwenda mbio makundi, nini kunagaiwa pesa. Sasa watu wanampita wanampita wanampita, yeye mwenyewe akasema sije kama kweli. Na yeye akageuza kwenda kule. Yaani na yeye akaamini uongo wake. Sasa mtume alikuwa akubali mtu kwamba ka uongo, lakini tunamhukumu kwa nini? Kwa dhahir, pengine kesho hata nini? Atabadilika. Ndio maana yule sahaba alomuua adui kwa sababu ametoa shahada, mtume anasema halla shaqaqta qalba, unasema huyu ameogopa upanga tu ndio kasilimu, wewe uliwahi kupasua kifua chake ukaona? Haifai, tumhukumu kwa dhahir. Mtume sio kwamba alikuwa hamjui Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Akija Madina kisha anachoropoka huyu anakimbilia Maka. Maka anaenda kuwapa taarifa jamaa kule. Kisha baada ya muda anatokea tena Madina. Na si hivyo tu, kuna watu ambao wakisikia vita tu ndio yale mambo ya somo. Anasema mimi nina vidonda vya tumbo, mimi nina hivi, inna buyutana aura, nyumba zetu ziko uchi. Wama hiya biaura, Mungu anasema wala haziko uchi. Waongo hawa. Lakini mtume akiwajua na wako wanaishi naye, na alikuwa akiwaonyesha rahma, alikuwa hawaonyeshi tofauti yoyote ile. Ndugu zangu, leo tutakomea hapa. Kwa hivyo tumejifunza kaf ha ain ya sad, na tumejifunza dhikru na rahma. Tutamalizia katika darasa yetu ijayo insha Allah. Nas'alullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.